Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, mchezo wa hatua ya robo fainali mkondo wa kwanza uliowakutanisha Simba dhidi ya Orlando Pirates. Jambo la kwanza, wote mechi tumeshuhudia dakika 90 za viwango vya juu, mechi bora, mechi dume, mechi yenye hadhi ya robo fainali ya Afrika. Jambo la pili, tumeona vita ya mbinu kwenye mabenchi ya ufundi, tumeona vita ya ufundi kiwanjani. Kipindi cha pili intensity ya mechi ilipanda ikawa burudani kwa mpenzi wa soka bila kujali unashabikia timu gani. Jambo la tatu, tactical, Orlando walianza na mfumo wa 4-3-3 wakiwa kwenye low block defensive system. Ubora wao kwenye kuubana uwanja uliwapa Simba maswali magumu sana. Umbali kati ya mstari mmoja wa ulinzi kwenda mwingine, umbali kati ya mchezaji mmoja kwenda mwingine, ilionyesha jinsi Orlando walivyomaster homework yao kucheza ugenini dhidi ya Simba. Jambo la nne, naelewa kwa nini Pablo alianza na viungo wawili wa chini. Kwa daraja la Orlando huwezi kuanza mechi kwa kujilipua. Surprise ambayo naamini haikutegemea ni jinsi Orlando walivyo switch game ya kipindi cha pili. Kivipi? Jambo la tano, Orlando walirudi na kucheza kwenye high line wakatoka nyuma. Tactically, hapa ndipo pahala ambapo Bwalya alihitajika uwanjani. Game ilifunguka na Simba wakaanza kutumia mapana ya uwanja. Sub zilikuwa sahihi, issue ni quality ya walioingia. Jambo la sita, kama kuna pigo Simba limewaathiri kiufundi ni kuumia kwa Ben Morrison. Nafikiri kwa uzoefu wake, ubora wake kwenye kushinda 1 vs 1, zile ni nyakati ambazo Simba walihitaji sana hatua zake kiwanjani. Jambo la saba, moja katika jambo ambalo Pablo anatakiwa kulitegemea kwenye mchezo wa marudiano ni ile kasi ya Orlando kipindi cha pili. Kazi ya kwanza kwenye uwanja wa mazoezi ni kutafuta unit zile ili waweze kudhibiti pressure ya ugenini. Jambo la nane, yule Deon Hotto anajua sana. Guu lake la kushoto lilimfanya Kapombe awe na tahadhari sana. Game ya marudiano akiungana na Loch na Gabadinho Mhango, kasi ya mchezo itapanda zaidi. Jambo la tisa, Henock Baka super defender alikuwa timamu kwenye kucheza mipira ya juu. Timing yake kwenye kusoma mipira iliyotumwa nyuma ya mgongo wake iliwapa Simba nguvu sana kwenye safu ya ulinzi. Jambo la 10, nilipenda sana utulivu wa refa kwenye maamuzi yake. Weldan Kapombe, Weldan Mkude, Peter Banda wakati ambao Simba walimuhitaji ndio amewaangusha. NB wameshinda lakini hawana raha. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona kwenye mchezo wa hii leo na Ally Kamwe hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.